6,000 iliyopita. Sasa uumbaji huo nataka tuuwashe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa asubuhi ya leo wewe mwenyewe unaanua uumbaji wa kusingiziana, uumbaji wa kukataa kukubali makosa uliyotenda, uumbaji wa kujihesabia haki badala ya Mungu Baba kukuhesabia haki. Leo umeuanua wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hali hiyo haitatokea tena ndani ya maisha yetu. Tunalibariki jina lako, maana kuanzia sasa hivi hatutasikia anayemsingizia mwingine wala anayemzushia mwingine au anayemtegea mwingine. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa sasa hivi tutaishi kwa amani, kuheshimiana, kuinuana kwa damu yako. Imekuwa kichwa atamuinua kanisa na kanisa atamuinua kichwa, watoto watawainua wazazi na wazazi watawainua watoto. Lakini kwa hali hiyo haikuwepo hiyo. Si umeona mwenyewe? Adam kamwasha mkewe. Mkewe alipoona hivyo naye akasukumia kwingine. Nyoka ndiye sijui alisukumia nani? Nyoka yeye hakumsukumia, alisukumia kanisa, alirudisha kwa kanisa. Alirudisha wapi? Kwa kanisa. Basi tunamshukuru Mungu amefuta kabisa uumbaji huo. Jamani, Daniel unanisikia? Usiogope kumuomba msamaha kanisa wako. Maana kina baba ni wepesi kujihesabia haki, wanakoroma tu hata kama wamekosea, hawataki kukubali. Na wewe mama usiogope kumwomba msamaha kichwa wako. Wala usione aibu. Tukaenda Mwanzo 4, kuna ndugu kwa ndugu kuuana. Watoto waliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja kufanyaje? Kuuana. Kaini na nani? Na Abeli. Uumbaji huo leo Mungu anauanua. Muitike vizuri bwana. Wewe watoto umewazaa mwenyewe halafu wanachukuana panga wanauana. Ni sawa hiyo? Umi ilianzia bustani ya wapi? Ya Edeni. Ingawaje walikuwa wameshafukuzwa, lakini ilianzia mwanzo kabisa. Mwanzo 4. La kusoma toka. Adam, nianzie mstari wa pili. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Iliyokuwa imeshalaaniwa na nani? Na Mungu, kwa sababu ya baba yake. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakutakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Walakini yapasa uishinde. Na wewe kama kuna kilichokuwa kinakukamata ukishinde leo. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ila hiyo ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Wamezaliwa na baba mmoja mama mmoja. Sasa uumbaji huu wa ndugu kwa ndugu kuuana, leo Mungu anafanyaje? Anauanua, hautatokea tena. Furahi, simama, washa hiyo. Sina wewe una watoto, hata kama una watoto si utazaa watoto. Leo tunaanua hali ya ndugu kwa ndugu kufanyaje? Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakubariki asubuhi ya leo. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo.
Hayo. Mungu anaanua hayo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umeamua kuanua uumbaji wa ndugu kwa ndugu kuuana. Leo nimeanua, hautakuwepo mahali popote tena. Harufu yake, madhabahu yake, sura yake, tendaji wake hautakuwepo tena, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Iwe kwa hiyo. Haya, tunakwenda Mwanzo 6:1 mpaka 6. Mwanzo 6:1 mpaka 6. Pale kuna uumbaji wa majitu wa Nefili kuingiliana na wana wa Mungu na kuzaa watu wa ajabu ambao kazi yao ni kushindana na Mungu. Kuna uumbaji wa Wanefili au majitu waliozaa na wana wa Mungu, wakazaa watu wabaya ambao wanashindana na nani? Na Mungu. Wakasababisha Mungu akapunguza siku za kuishi, kwa sababu aliona mashindano yamezidi, na yeye akasema mimi ni Mungu, sitashindana na mtu mwenye damu na nini na nyama. Mwanadamu ataishi miaka 120. Baadaye akapunguza tena ikawa 70. Lakini sasa imekuja mbingu mpya na nchi mpya, umekuja umilele wa yeye mwenyewe juu ya nchi. Lakini ilikuwa lazima kwanza aanue uumbaji huu, maana alitamka yeye mwenyewe. Jamani, mnafunguka hapo? Muda wangu haujaisha kabisa, lakini vizuri nisome, maana kuna ambao hawasomagi kitabu hiki. Sasa angalau wakisikia wanajua kwamba hatuongei kutoka kichwani, bali mambo haya yapo. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari, majitu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni nini? Ni baya siku zote. Kwa hiyo hiki ndicho Mungu anachoanua, ili unachowaza kiwe ni yeye mwenyewe anawaza, yeye mwenyewe anatenda, kwa sababu ameanua uumbaji huu wa kushindana na nani? Na Mungu. Sawa eh? Wewe na utakao wazaa wawaze kusudi la nani? La Mungu. Mungu awatie nguvu, bado vijana jamani, eh? Kama mimi sijashindwa kusimama na nyinyi, Mungu awatie nguvu. Nimewaruhusu wageni tu. Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu. Huko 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 mbele sana, Mungu awatie nguvu. Abakamba siyakuona. Nimekuona, sawa. Shika neno. Haya, washa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa leo unaanua uumbaji huu wa kushindana na Mungu. Majitu waliozaa Kwa ule mnara wa Babeli walioujenga Uru ya Ukaldayo kwenda juu kushindana nani? Na Mungu, katika Mwanzo 11:6. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru maana umeanua kabisa uumbaji wa mnara wa Babeli katika Mwanzo 11:6 ambao ulikuwepo kwa ajili ya kuendelea kushindana na Mungu. Leo umeuanua mwenyewe, hautakuwepo tena kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Sasa kuna jambo lingine baya pale katika Mwanzo 12:4, ulikuwa unashindwa kabla hujafanya ulichoambiwa na Mungu. Ibrahimu aliambiwa atoke Uru ya Ukaldayo aende Kanaani. Kabla hata hajapiga hatua ya kwanza akawa ameshashindwa kwa kwenda na ambaye hajaambiwa aende naye. Anaitwa nani? Lutu. Akamnyang'anya vitu vizuri. Imetupata sana hiyo ndani ya kanisa. Mungu anakuambia kitu kizuri kabla hata hujaanza umeshashirikisha wengine, wameanza kabla wewe hujaanza. Hiyo imetokea sana. Uumbaji huo leo Mungu anauanua. Mbona kama ndio niko katikati na muda wangu haujaisha kabisa. Maana leo Mungu ameamua kuondoa uumbaji wa mambo mabaya yote yanayoondoa kabisa. Sawa eh? Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu sintashindwa tena kabla hata sijaanza. Washa wewe mwenyewe. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza wewe, Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuinua kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Unastahili kuabudiwa, umeonekana. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Ninakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa uumbaji wa kushindwa hata kabla ya kuanza umeufuta kwa damu yako. Imekuwa. Sasa naomba dakika 5 tu uketi, nitumie dakika 10 kumalizia haya. Nataja haraka haraka, uyaandike, utakwenda. Aha. Katika kitabu kile cha Kutoka 3:11 na Kutoka 4:10 utakutana na uumbaji wa kubishana na Mungu.